La heri. Wakazi na viongozi wa eneo la Kishushe, eneo bunge la Wundanyi katika kaunti ya TaitaTaveta, wamefanya kikao kulalamikia kutofidiwa na shughuli za uchimbaji wa madini kwenye matimbo ya Wanjala. Wakazi hao wanataka shughuli za timbo hizo kusitishwa, wakidai kuwa makubaliano yalikiukwa kati yao na mmiliki wa timbo hilo miezi mitatu iliyopita. Keith Simiyu alihudhuria kikao hicho na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ndio taswira iliyokuwa hapa eneo hili la Kishushe, viongozi wa eneo hili na wenyeji wakiandamana kulalamikia kile wanachodai kuwa hujuma kutoka kwa kampuni ya Samruji inayomiliki timbo la madini ya chuma.
Hili swala la madini limeleta utata katika sehemu hii ya Kishushe, manake wenyeji hawafaidi chochote, na katika shida ambayo tunapitia, hatuna maji, hatuna barabara nzuri, watu wamepata shida vya kutosha, njaa iko nyingi. Na tukiangalia haya madini ya kopa Kishushe kama vile iron ore yana thamana nyingi nje, wenyeji hawafaidi, wengine ndo wanafaidi.
Miezi miwili iliyopita, mwekezaji huyu alifanya makubaliano na viongozi wa eneo hilo mbele ya waziri wa madini Salim Mvurya katika hoteli ya Salt Lake huko Mwatate, makubaliano yakiwa atalipa jamii hiyo shilingi milioni 30 chini ya miezi mitatu.
Have agreed, because he has an outstanding payment of 30 million. We have agreed in the next 3 weeks he will begin to pay an installment of 10 million and then subsequently pay 5 million to total the amount that is owed for the last 3 years. And then what we have also agreed is that this money should have an impact in the local community.
Investor mwenyewe aka commit mbele ya waziri na kila mtu kwamba kwa siku, kwa wiki mbili atalipa shilingi milioni 10 ile ambayo ije kwa CSR ya wananchi. Aka commit kwamba every 3 weeks after amelipa ile 10 million ya kwanza atakuwa akilipa milioni 5. Kuanzia tarehe 20 mwezi wa pili mpaka leo tungestahili kuwa tumepata milioni 20. Maanake total tunamdai arrears za CSR ni 30 million. Mpaka leo amelipa milioni 8 peke yake.
Kulingana na mwenyekiti wa kamati ya Kishushe, mwekezaji huyo amelipa shilingi milioni 8.1 pekee.
Lakini wakati ameanza kazi, kunao watu ambao ni kama mabwenyenye, alafu wanapatiwa nguvu na kama vile ofisi ya hiyo DCC na wadogo zake pamoja na chifu wanaunga mkono, na hata kuna forms ambazo zilikuwa zinatakana ziwekwe saini na chifu, lakini DCC anasema kwamba hizo fomu haziwezi kuwekwa saini.
No permit, no license will be issued for consents that the county government of TaitaTaveta will not have approved.
Kizungumkuti kimekuwa kwa chief na DCC. Kuna fomu wanahitajika kusaini kama administrator, lakini wamekataa kusaini. Ukienda kwa chief anakuambia DCC amesema nisisaini.
Ndiyo makubaliano ambayo yameweza kuafikiwa hapa kati ya viongozi wa eneo hili na wakazi wa eneo hili, huku wakisisitiza kwamba mwekezaji huyo aweze kusitishwa kazi kwa muda, huku sasa pia wito ukitolewa kwa maafisa wa serikali ambao wanatumiwa na mwekezaji huyo kuweza kuchukua hatua za kisheria iwapo watapatikana kwamba watakuwa wanafanya hivyo kinyume na sheria. Kate Simiyu, Runinga ya Citizen, kutoka eneo hili la Kishushe.